Kenyatta Nyukuli, mimi ni mkaazi wa Mugai SHIRUGU Ward. Tumesisitika ya kwamba siku ya leo ya kwamba mbolea yetu inasupplyiwa kwa watu wenye hata sisi hatujui. Tumeshukuru Oparanya kutusaidia sisi wakulima wadogo kutusupplyia fertilizer ambayo itatusaidia hata sisi, lakini leo tunashangaa yule mtu ameajiri anachukua mbolea akipelekea watu wengine. Leo tumeshangaa mbolea imepatikana kwa nyumba ya mkazi mmoja hapa, hizi bags 150 ambazo mkulima anastahili kuchukua ikiwa maximum zikuwe mifuko 150. So tunauliza tu Oparanya kama siku hizi alibadilisha, kama mkulima anaweza chukua ile kiwango kulingana na ile pesa ako nayo, atueleze leo. Asanteni.
Mimi haya sawa, mimi naitwa Pati. Nauliza, kwani Mugai SHIRUGU wote wananchi wanahangaika mbolea, wanaitisha pesa ndio wapatiwe mbolea. Hii mbolea inafaa nini hapa? Unaitisha pesa ndio upewe mbolea, na mbolea watu wanaficha kileta hapa. Nataka kujua mheshimiwa gani anaficha mbolea hapa ndio aunde siasa kwa China kwa mbolea, anapewa hati ya bure. Hii mbolea ni ya kaunti inapewa ama sielewelewe vizuri, lakini nataka kuelewa kama huyu ni mheshimiwa ambaye anachukua mbolea kutoka saa hii, atuambie yeye anatumia procedure gani kuchukua hii mbolea akileta hapa.